Angelina, nasoma darasa la saba, nina miaka 13. Na wakaribisha wapendwa wafadhili katika jamii yetu ya Wasa, muone mambo yaliyofanyika kwa mchango wenu. Asanteni, Mungu awabariki.
Naitwa Musa, nimetokea jamii ya Wasa. Nashukuru shirika la World Vision kwa kuweza kumalizia zahanati yetu. Hatua iliyofikia hapa, tumeshaletewa vifaa tiba, na mwanzoni tulikuwa tunapata shida kidogo kupata zahanati zaidi ya kilomita 7. Shida ilikuwa kubwa kwa mama zetu wajawazito na watoto ikitokea dharura hasa muda wa usiku. Tunashukuru shirika la World Vision kwa kuweza kutusaidia. Mungu awabariki.
Asante. Kwa jina naitwa Open na miaka 27, nimetokea kwenye jamii ya Wasa. Ninashukuru sana shirika la World Vision limetuwezesha kutupa mafunzo bora ya ufugaji wa ng'ombe wa kisasa na vile vile limetusaidia kupata ng'ombe kwenye jamii ya Wasa. Kwa kweli tunanufaika vitu vingi sana, maziwa, vile vile mbolea kwa ajili ya mazao. Kwa kweli tunashukuru sana shirika la World Vision, asanteni sana.
Naitwa Eliza, nasoma darasa la saba, natokea jamii ya Wasa. Nawashukuru sana wafadhili wa shirika la World Vision, wametupa mahali pa kunawa mikono, maana mwanzoni tulikuwa hatuna sehemu ya kunawia mikono, lakini sasa tunayo sehemu ya kunawia mikono. Moja ya faida ya sehemu hiyo, tunaepukana na magonjwa mfano kipindupindu. Nawashukuru sana wafadhili wa shirika la World Vision kwa kutujengea mahali hapa. Mungu awabariki sana.
Kwa jina naitwa Faraji, nina miaka 21. Napenda kushukuru shirika la World Vision kwa kuweza kuisaidia jamii yetu. Pia pamoja na kuisaidia jamii yetu, kuna changamoto pia ya maji. Kwa hiyo ningependa kama kutakuwa na uwezekano waweze kutusaidia ili tuweze kupata haya maji. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Erasto, nasoma darasa la saba, nina miaka 11. Nawashukuru sana wafadhili kwa kutuletea maendeleo katika jamii yetu ya Wasa. Asanteni sana na Mungu.
Nawashukuru wafadhili kwa kutujengea